Hapa mafuriko muda mrefu. Tunamshukuru Bwana Diwani na Mheshimiwa Rais kwa mambo aliyotufanyia ni mazuri. Tuna mwaka karibu wa 10 na ngapi tumeletwa hapa kutoka mafuriko Kawe, vitu kama hivi hatujaviona.
Sawa sawa.
Tuliambiwa nendeni huko maji yako tayari, kila kitu mtakuta barabara, lakini tumekuja kukuta hamna. Wamepita madiwani wengi, lakini diwani wetu huyu Mungu amjalie, ambariki, ataongoza miaka yote.
Amen. Amen.
Hawa Kizito wetu, tumshukuru diwani wetu kwa sababu hili zoezi lilikuwa la muda mrefu sana na tulikuwa hatujapata mafanikio, lakini mpaka sasa hivi tunamshukuru sana Mungu na hawa viongozi kutuletea maji, maana hili swala ni gumu sana kwetu sisi wakina mama, lakini leo hii maji tunashindwa hata sisi tufanyeje. Tumepata mateso sana juu ya maji, lakini tunamshukuru Mungu, tunasema alhamdulillah. Mwenyezi Mungu akuzidishie baraka wale kwenda mbio na hili zoezi na viongozi wengine pia.
Amina mama. Amina mama. Amina.
Mungu awabariki.
Kwa kutuletea maji. Kwa kweli tunashukuru, tunashukuru sana. Hatuna cha kusema, lakini Mungu atusaidie jamani, awasaidie sana DAWASA na wape nguvu kutuwasaidia na wengine ambao hawajapata maji wapate maji. Kwa kweli tumetumia maji ya chumvi, tulikuwa tunachota maji ya chumvi, tunatumia maji ya kama ni kutaka maji ya kunywa tunaenda geti la mwisho kule au chini kule Wazo Magengeni kule tunachota maji mpaka hapa. Kama miaka 23. Tunapata maendeleo mengi sana katika biashara. Miradi mingi tutafanya kwa ajili ya maji. Yaani mimi nawaambia wasiogope. Kiukweli kwa shida ya maji tuliyopata sisi, yaani wasiogope hata kidogo. Yaani 200,000 300,000 sio hela. Kwa shida tunaipata. Yaani nawaambia tu wako nani walipie kama kawaida, tuendelee kupata maji.
Naitwa Ramadhani Shabani Ndewa, katibu mwenezi wa CCM mtaa wa Kisanga. Namshukuru Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuwatua kina mama ndoo kichwani. Hivi leo mtaa wa Kisanga kitongoji cha mafuriko maji yanatoka kama mnavyoyaona.
Maana sisi kwa
Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana kwa kushirikiana na mbunge pamoja na diwani na mwenyekiti wa serikali za mtaa. Maji wa kina mama sasa hivi washinde wenyewe. Na kuhusu miundombinu ya maji, tunahakikisha tutailinda kwa hali yoyote ile, mtu yoyote asiweze kuja kuhujumu miundombinu ya maji. Asante.
Salimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nikiwa diwani wa kata ya Wazo, ninaendelea na ziara ya kukagua miundombinu mbalimbali ya maji ndani ya kata ya Wazo na utekelezaji wa maagizo ya Mheshimiwa Rais ya kutatua changamoto na kero ya maji kwa wananchi wa ndani ya kata ya Wazo. Nimeambatana na watendaji wa DAWASA ndani ya mkoa wetu wa Mivumoni ambao kwa kweli wanafanya kazi kubwa na nzuri sana. Leo hii nimefika ndani ya mtaa wa Kisanga, zoni ya mafuriko, wananchi wana furaha na maji yanatoka. Watu wa maeneo haya wamekaa muda wote hawakuwa na maji, walikuwa na kero kubwa ya maji. Maji ilikuwa ni kilio kikubwa sana, lakini leo hii wananchi wanafurahia. Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, nakushukuru sana Mheshimiwa Rais kwa niaba ya wananchi wa kata ya Wazo kwa namna ambavyo serikali yako inaendelea kutatua kero ya maji. Wananchi hawa wa zoni ya mafuriko mtaa wa Kisanga wamepata maji, kazi inaendelea, wananchi wanafurahia kweli kweli kwa kupata maji. Ilikuwa ni kero kubwa ya muda mrefu. Mimi nishukuru sana uongozi wa wizara yetu ya maji chini ya waziri wetu Mheshimiwa Aweso pamoja na mtendaji mkuu wa DAWASA na watendaji mameneja wa mikoa hasa mkoa wa Mivumoni na mainjinia wote walioko ndani ya mkoa wetu wa Mivumoni wa DAWASA. Wanafanya kazi nzuri sana. Nashirikiana nao sana. Kero za wananchi tunazitatua kwa wakati. Kwa kweli DAWASA mkoa wa Mivumoni na watendaji wake wamekuwa mfano wa kuigwa.
Wewe
Wanachapa kazi kweli kweli na wanaelewa nini maelekezo ya Mheshimiwa Rais na maelekezo ya wizara na maelekezo yote tunayotoa kama viongozi na wawakilishi wa wananchi kwenye utatuzi wa kero za wananchi.
Halima,
Mimi nakushukuru sana Mheshimiwa Rais, na ilani imetekelezwa ndani ya kata ya Wazo kwa vitendo.
kimbia wewe.
Maji oye! Mheshimiwa Rais oye!
Oye!
Asante.
Ni Pasco Salila, ni mhandisi wa miradi mkoa wa Mivumoni. Mimi ni mhandisi msimamizi. Nashukuru sana Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutoa fedha, kwa kuidhinisha fedha kiasi cha shilingi bilioni 65 kwa ajili ya mradi huu mkubwa unaoendelea. Mimi kama mhandisi wa Mivumoni tunahudumia kata mbili, kwa maana ya kata ya Wazo na kata ya Goba. Kwa sasa hivi tunaunganisha na tayari tunaunganisha wateja pia, wateja 600 wameshafanyiwa survey na mpaka sasa zaidi ya wateja 200 wameshaunganishwa. Zoezi ni endelevu na tutapita kila mtaa. Zaidi ya wateja 10,500 wameshafanyiwa survey na mkandarasi bado yuko site. Niwaombe tu wananchi ambao bado hawajaunganishiwa wawe watulivu, kwa maana kazi bado inaendelea na maeneo yote tutahakikisha kwamba mkandarasi amepita na tutahakikisha kwamba wananchi anapata huduma safi na iliyo bora. Kwa wito wangu kwa wananchi ambao watakaoanza kupokea hizi gharama kwa ajili ya maunganisho mapya, Uweze kulipa kwa wakati ili kuondoa ile sintofahamu.
Jina naitwa Dalila Mohamed, ni mjumbe serikali ya mtaa ya Kisanga, Tegeta Wazo. Kwa kweli tunashukuru huduma hii ya maji, tumeteseka kwa muda mrefu sana. Toka 2018 19 tuna tabu ya maji mpaka leo hii. Kazi kubwa sana ameifanya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Kwa kweli tunamshukuru sana.
Wow. Wow, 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 wow. Mama Samia oye! Maji oye!